Mwezi Mei ya watu wazima. Huwezi kusoma hizi makala ukabaki hivi hivi. Haiwezekani, haiwezekani. Ukisoma genuine kutoka ndani ya moyo wako, I said this, unaona kama hivi ndio itakuwa experience yako pale nyumbani. Na zaidi sana, imagine kama hili neno ambalo liko, yani shabaha yake ni ndani ya roho yako, lakini unavyolisoma mpaka mwili wako una feel, yani mpaka mwili mzima unaitikia lile neno. Hebu fikiria athari yake ikoje. Na ndio maana ukiliamini neno la Mungu likijaa ndani ya moyo wako, mwili wako lazima uwe na afya, lazima uwe na uzima. Magonjwa yasikuwa na nafasi ndani yako, kwa sababu athari ya neno la Mungu haiishii tu kwenye unaposikia neno la Mungu ulisikii kwa akili yako, no, yani kwa kichwa, kwa ubongo, no, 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 no. Unalipokea ndani ya moyo, ndani ya roho yako, na athari yake inapenya katika mwili wako wote. Mistari ifuatayo. Waraka wa